Aje swara.
Eh, sherehe zenye hata kuna kitu unatoa hapa.
Bad luck tu. Bad luck tu. Mimi ningekuwa na huko hivyo.
Si uende, nani amekuforce ukue hapa?
Nikibaiwa nikikunywa pombe za nini na madeals za zinaivana si hizi zenyu za ujinga.
Kia huu mtu, kia udem.
Actually tunajaribu kukusaidia. This man aliuza mtoto wangu. What makes you think atalea wako?
Leo hana pesa ya una akili.
So uko na mimba yake?
Benye tu mnauanga watu. Sasa mnakula pesa, sijai kula pesa yenu.
Sasa tuna gain nini? Tuna gain nini kuua huyu?
Na ujue Talia,
Sijai kula pesa yenu.
Ona.
Talia,
Hata hakuna hata pesa hakuna
First of all, ngoja
Talia.
kitu ako nayo.
nyamaza. Wewe kwanza kumbe wewe sijai kula pesa yenu.
Kuna watu kwa ndani. Cheki, kuna mwanaume. Kuna mwanaume na mademu wawili. Ako tu around na simu inaitana. Na simu inaitania kwa nyumba. Inalia kwa nyumba. Kwa tu pole pole. Kai. Kuna mtu, kuna mtu. Yeah, kuna mtu. Kuna mtu.
Wow. Oh, wow. Congratulations. A whole generation.
Babe, I love you. I've
No, not the whole generation.
Bro,
been with you for the
My kid is your generation.
unakula kazini yako.
My kid is your.
Bro, unakula kazini yako.
Hapana, siwezi kula kazi yangu.
Huyu ni nani kwako?
Siwezi.
Huwezi mlikuwa mnaomba.
Hiyo ni abomination. That is abomination.
Oh, so that was it.
Muulize kuna kitu tumefanya hadi.
Mlikuwa mnadu. Leave me alone.
Hakuna.
Naanza na acha nianze na yako. Acha nianze na yako. Shika. Shika hiyo simu. Tuwekee password haraka haraka. Okay, sasa nataka tusimame hivi. Nani kuja huku? Cynthia kuja huku. Haya.
Hadi hujui.
Dadi songeni tu pale. Songeni tu pale.
Tuna ujinga nyamenieka.
Jinga gani? Kwani uko
Nataka uandike namba yako.
Ziko mix zenyu.
Shika. Andika namba yako hapo.
Ungeenda kwa hiyo sherehe ungekuwa hapa.
Tuone kama kuna kitu kinaendelea, andika tu namba yako hapo.
Masherehe za maswara. Ni masherehe za maswara. Masherehe. He.
So inakufunza nini? Ulikuwa unaitwa kila mahali na unakimbia.
Hakuna.
But hata hakuna cha tuangalie namba yako na yeye.
Hizi masherehe zenyu cheap cheap hadi hamna kitu za maswara.
So kuna namba ya Alice, toa simu yako.
Ona huyu msichana alikuja na pesa
Kuna simu yako hapo. Andika namba ya Alice hapo.
Ndio mnakuja kuninini.
alikuja na pesa ngapi msichana?
Mimi sasa ningekuwa sasa unadhani mimi na bai
Tuone wameongea nini na Alice.
Sherehe za swara.
yangu, unadhani mimi na bai yangu, unadhani mimi na bai yangu mapombe gani?
Anaitwa hawezi eka, hana pesa.
Sasa hizo pombe zenyu za mlibai hapo ma sijui nini makesi ndo mnadhania ati
Uende wamekuleta. Eh, ungeacha
Tuone
sasa mimi mnaweza nini?
kukunywa.
Mimi na bai yangu huko
tuone ni nini.
Si ungeacha kukunywa.
hivyo. Ha?
Nani alikuforce ukunywe?
We unashindanga Kilimani, si ndio? Eh? Unashindanga Kilimani?
Sasa tuangalie kwanza.
Na wacha nichukue hii, wao wapige kelele yao hapa, watatoa tu mtoto. Sasa hapa hivi nataka tusikizane. Hii ni namba ya Alice, si ndio? Tukifanya hivi tutaingia hadi kwa WhatsApp direct.
Hizi vitu hata kama siku tulikuwa tumeenda kufanya hizi shughuli za miraa.
Okay, sasa
Sasa tutafuta mtoto kwa kamera.
Tumeitiwa hapa na mtu hata hatujui kwenye alitokea.
na huyu bwana wako amejaza hapa map za loan ni za nini? Tuingie kwa WhatsApp direct tuone je.
Well, he's an addict. Ashakuwa addict.
Hapa hivi sikiza venye amechat na Alice. Wameulizana na Alice, tuanzie miezi 6 zilizopita alikuwa amedelete messages. Bro, ulikuwa umedelete messages, si ndio?
Hizi delete
Ulikuwa zikionyesha green mbele ulikuwa umedelete.
Niliwaambia mnadhani nyinyi ni wajanja.
Zikionyesha green mbele ulikuwa umedelete.
You're so foolish.
Uko wajanja kwani huku hapa ni wewe umefanya hiyo kazi?
Tuanze hapa miezi 6. For the last 6 months, this guy walikuwa wameanza kuongea na Alice. Amemuuliza swali, mbona napigia koja. Ati mbona napigia Talia simu na hashiki? Huyu akamwambia sijajua, lakini simu yake sometimes inakuanga na shida.
Hiyo ni for how long?
Hii ni 6 months ago.
Hakuwa ameenda.
Hii ni ya Januari. Hakuwa ameenda. Aya, akamwambia nampigia simu hashiki, akamwambia simu yake sometimes inakuanga na shida ya sauti. Aya. Huyu bro, uko na simu ngapi?
Hii ni ya kazi.
Nyawizi.
Hii ni ya kazi.
Wizi.
Nani anakupigia pigia simu?
Ah, shughuli.
Siwajibu, nawajibu nini?
Haya, hiyo ni button, tutadili tunayo. Akamwambia mimi sikujua kulikuwa kunaenda aje, lakini sometimes anashika ama hashiki. Okay, ile deal mlifikisha wapi? Sababu mimi sioni nikienda huku majuu, nishapewa green card, lakini sioni kama nitaenda sababu ile mission lazima tuifanye. Sasa hakuenda. Sioni kama naenda. Alice akamwambia so kwani unaenda kufanya nini?
Mungu.
Hiyo kazi yenye unaenda kufanya, kwani unaona tukifanya hizo biashara itakulipa Tukifanya hizo biashara itakulipa pesa mingi kuliko yenye unaenda kufanya huko majuu. So the deal is that tuambie Talia, but the problem is that tunashuku Talia. Talia pia si mtu mzuri, anaweza tuangusha. Sasa Alice ndiye anasema Talia anaweza fanya aje? Anaweza waangusha.
Anaweza.
Akamuuliza ni sawa, so we uko sure uko na watu wenye wako ready, tunaweza chukua huyo mtoto aende awekwe huko?
Wow.
Umenipata? Huyo Alice akamwambia mimi kupata watu ni rahisi, but shida ni venye huyu mtoto atatoka hapa, labda auntie akuwe involved, labda auntie akuwe involved, tuambie Mama Talia ndo hii biashara itakuwa haraka, kwa sababu Mama Talia haezi shukiwa kitu chochote hapa. Huyu Paul akamwambia ni sawa, so involve Mama Talia but ujue venye utamwambia. Alice akamwambia mimi nilikuwa nishamuuliza, akasema deal is a deal as long as bora pesa iko. Umenigeti pale? Bora pesa hii,
So watu ndio wanajua kwenye mtoto from the beginning alisema.
bora pesa iko. Akamuuliza tufanye lini? Akamwambia Paul akamuuliza tufanye lini? Paul akamwambia mi na kuashua sita travel niende, but na kuashua kila kitu itakuwa ready.
Umechoka kuria.
Mimi naenda kuchukua nyumba mahali nikuwe nikitulia huko, but line itabidi ni change namba zangu zote ndo nisikuwe na communicate na mtu yoyote wajue mi nisha travel, but lazima nifike airport. Umenipata? Lazima nifike airport ndo hii deal ikuwe venye inaweza kukua, so lazima nifike airport.
Nilikutoa wapi?
Huyo akamwambia, Alice akamwambia ni sawa, but cheza kaa wewe, hii kitu usiniangushe, sababu hii deal haiwezi fanyika hivi kirahisi. Ama tukichukua huyu mtoto asikae Kenya, tumtoe tumpeleke hata Tanzania, ndo tukue na watu wa kucoordinate ili akitaka kupeanwa atapewana once and for all. Huyo akamwambia, Alice akamwambia hapana, kuna watu wanaweza kaa na huyo mtoto mpaka tupate ule mtu atatulipa. Juu so far kuna mwenye alikuwa ashatuma ngapi? Kuna mwenye alikuwa ashatuma 600 but auntie aliniambia kuna yenye ilitumwa 400,000, 100,000 na 50,000.
Unauza hadi damu yako.
Umenielewa?
Damu yako, damu yako, damu yako.
Umenipata? Umenipata? So that is how the deal is. Huyu mjamaa akamwambia ni sawa, mi nitaenda nikae Ngong, nitaenda nikae Ngong ama nichukue pale nyumba Karen, so nyinyi mtakuwa mnakuja mkirudi. Alice akamwambia hata pia mimi nikifanya hii deal ya huyu mtoto nikimtoa hapa nitafanyaje? Nitatoka hapa nini nitafute nyumba yangu nikae huko. Akamwambia tuifanye lini? What if tuifanye Saturday? So unajua text inaendelea kusonga. So tumefika mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. What mwezi wa pili. What if ikielekea mwezi wa tatu? What if tuifanye Saturday? Akamwambia okay, ya next weekend ama hiyo weekend ingine. Akamwambia tufanye hivi, auntie ashakubali na tupike hii deal, achifanya anaenda job, yeye akuja achukue huyo mtoto, atumana aende kwa huyo msichana, as long as bora gari ikuwe ready, mtoto akiwa amelala ataamka akiwa penye yako. So hapo ndio siku ilifika, hapo ndio siku ilifika. Sasa wakafanya aje? Wakachukua mtoto. I think it was on a Saturday venye inasemekana. Haya,
Na hiyo siku ndio huyo auntie alichelewa.
Polo akauliza deal imeivana, akamwambia wewe unasema ivana, tushapeana mtoto but siko ready kuripoti saa hii, hebu tukae imaliza like 4 hours ndo ni report, cause tukisema tu report saa hii labda wanaweza anza kufuatilia na wanaweza mpata penye yako, lakini 4 hours watakuwa wamefikisha huyo mtoto mbali. Paul huyu akamwambia, Paul akamuuliza tena, okay, na kunaweza kuwa na evidence yoyote? Paul akamwambia, Alice akamwambia hakuna evidence itakuwa sababu CCTV zote so unajua ziliharibika, so kwa hakuna CCTV hakuna evidence, si mimi nitajua tu venye nitacheza kama mimi, cause auntie ashajua mtoto ashachukuliwa, lakini hatutaki kuambia Cynthia saizi.
Na wakadelete.
Umenisikiza bro? Then wakadelete hizi messages.
Oh, wow. Mi hadi nimechoka kureact, nimechoka kulia.
Unaona? Sasa hivyo ndo iko.
Alice ukapeana mtoto wangu na ukakaa 4 hours na wewe muongo.
Alipeana mtoto. Aya, na wakati alipeana mtoto akamwambia umetumiwa ati umetumiwa pesa ngapi?
Ukajifanya umeenda lakini ulikuwa huko.
Akamuuliza umetumiwa pesa ngapi?
Ah.
Amemuuliza hivyo. Ati mimi nimewekewa 50,000 but hiyo walisema ni ya fare. Akamwambia ni sawa. Tupatane kwa hotel jioni, sita mention hiyo hotel.
Uliuza mtoto wako wapi?
Kuna hoteli imeandikwa hapa jina. Tupatane kwa hii hoteli inajiita aje? Usimention jina. Jioni ndo tujue venye itakuwa. Akamwambia ni sawa, na wakiripoti ijulikane itakuwaje. Akamwambia tukipatana leo tufanye meeting itakuwa fit. Paul akamwambia tupatane hapo jioni, kuje wewe auntie na nani? Wewe auntie Natalia.
Hadi sijui kama nataka kuendelea kusikiza.
So Paul, mnajua penye mtoto ako?
Asi unawauliza mbona unafaa kuwaambia walete.
Paul, si mlete tu mtoto.
Like, I don't understand.
Tutashinda tumerudia the same same thing kila wakati.
Asikiza, the same same thing was. Wewe ndio uko na mtoto, wewe ndio ulipanga the whole thing.
Sasa mimi nilipanga saa ngapi na lini?
Unauza mtoto wako.
Nilipanga saa ngapi na lini? Hiyo ndio swali nawauliza na mnijibu.
Hadi the first place haukuenda, hakuna mahali ulienda.
Paul hukuenda hata majuu.
Nani alikwambia sikuenda?
Umekuwa Ngong kwenda.
Paul si umeandika hapa.
Kwani US kuna place kunaitwa Ngong? Are you okay?
Ngong ndo ulienda kukaa, Ngong ndo majuu.
We are not foolish. You are the one who is a fool.
Hmm?
Ona huyu.
Sasa tuki video call ulikuwa unaona niko wapi?
I don't care. Sijui.
Siku hizi kuna editing.
Na exactly.
Kuna background editing.
Hadi wacha editing, text zenyewe zinasema na mli delete.
Na umedelete. So ulidelete za nini?
Niliwaambia mnadhani nyinyi wajanja.
Mnaongelelea editing na niliwaambia bado kuna editing za messages, AI, face and everything.
Aya.
Oh, shut up.
Sasa hivi mna include editing.
Go.
Hii text ni ya lini?
Mtu wa IT sasa hivi
Hii text amemwambia aje jana? Hii mambo usiinvolve Talia. Mimi nimeona hapa Talia akituruka kulingana venye tunaongea na yeye kwa simu, Talia anaweza turuka anytime. Amekeuka mara moja anasema ati hatumsaidii.
Imagine.
Alice akamwambia kana kuanga kajinga, lakini tukikapea pesa akaoni kama kanakula pesa kwa raha, wakati kanataka kitu kanatuambia. But sasa ni kajinga kanaanza kusema hapa ati sisi hatujui, mimi sijui penye mtoto ako, ambia hao watoe mtoto. So Talia, usitudanganye hapa. You know everything.
Unajua.
So mnagombana hapa mkijua Talia atawauza, si ndio?
And in the first place, wao wenyewe walikuwa wanasema utawauza.
Hey, kama unipei pesa.
Hey, pesa ya nini?
Oh wow. Oh wow. Oh wow.
So kuna okay.
Pesa ya nini?
Kuna do zinahitajika.
So kuna dozi zinahitajika.
Pesa ya nini wewe? Pesa ya?
Alikupromise ngapi? Mamako ngapi?
Nani alipromise mwingine do hapa?
Wewe ulipromisiwa ngapi?
Nani alipromise alikupromise do hapa?
You know, at the first place you're stupid because wewe
Hebu mimi mlinilipa.
Kia unasikia venye anaji
ndio ulipewa. Kiza, wewe ndio mjinga hapa juu ulipatiana mtoto, sio uliuza.
Amnipei pesa, peaneni mtoto.
Huyu ndiye aliuza zile pesa mingi.
Mimi ndio mjinga. Unasikia chenye huyu sijui kazi yako manisa
Yes.
Acha kunipea.
anasema ni nini? Ati tumpe pesa ama to and then anasema hakuna pesa tumempea.
Mlinipea pesa? Kuna pesa
Mbona
Kushikia hii kitu.
nimekula?
Marcus,
Ngojea, kuna pesa
anazicontradict hapa?
nipe zile za
mlinipea?
Mbona
nini? Nipe
Wa kuna pesa
anazicontradict?
hizi stuffs
mlinipea?
Kia na mbona unasema unaitisha do hapa?
za kufanya hivi.
Mimi hata hakuna pesa za mlinipea.
Kuna do unaitisha hapa?
Sasa mdiscuss mjue venye mtanini.
Ha?
Ai.
Nakwambia hizi business zenyu nakwambianga zinakuanga tu sijui aje.
Na unaingililia za nini?
Business zenyu zinakuanga sijui aje.
Unaingililia za
Swara. Bad luck tu.
sherehe zenye hata kuna kitu unatoa hapa.
Bad luck tu. Mimi ningekuwa na huko hivyo.
Si uende, nani amekuforce ukue hapa?
Nikibaiwa nikikunywa pombe za nini na madeals za zinaivana si hizi zenyu za ujinga.
Kia huu mtu, kia udem.
Hamna pesa mnataka madeals.
Hatuna pesa,
Sasa ona
Sasa
unafanya nini na watu hawana pesa?
penye mko, ona penye mko.
Mtu tumesaidia kulea saa hii.
Yaani mnajikulanga tu nyinyi, mnajikulanga tu nyinyi tu hivi tu.
Angeitwa hiyo sherehe labda hata angeitwa na huko hata auliwe ama afanyiwe kitu ingine. Mungu alitutumia tukusaidie.
Na nishasikia nikiwa nimeuliwa. Wewe ushasikia nikiwa nimeuliwa?
Kiza.
Mimi unanionanga kwa masherehe, mimi
Ulikuja kwangu kufanya nini?
Talia, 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 Talia.
unanionanga kwa masherehe happy zangu. Mimi naendanga
Talia.
Ulikuja kwangu kufanya nini kama
happy zangu. Me I always go to my own nini.
Talia. Relax. Walikuwa wanalala before hadi mtu apotee.
tufanye
Walikuwa wanalala pamoja.
Mimi sijui, siulize si ndo hao wanajua.
No, umesema walikuwa na wanakulana wao wenyewe, so were they sleeping together even before that?
hey,
Hapana, nasema like wana like story tu za mambo tu zao zinakulanga tu, zinawakula tu wao wenyewe. Eh?
mavitu tu anaingililia.
Ona madili za ujinga
Unaingililia vitu zinatukula. Ulikuwa unaingilia kufanya nini?
amjaiva. Na tu nilikuwa ni mambo tu.
Eh, msichana hata
Niachane tu na madili zenyu.
Nani alikuwa amekwambia?
tulimuinvitea nini kwanza?
Ni pesa, nataka hela,
Tulimuita ya nini?
Nani alisema?
mjanipee pesa na mnataka ni na bado mnataka nisimame na nyinyi.
Alitoa pesa ngapi kwa hiyo siku?
Hebu nipeni pesa zangu.
Nani alisema muachane na wao?
Pesa zako ngapi? Ni kazi gani hapo umefanya ndio upewe pesa? We ni pesa tu unataja taja hapa.
sasa mnageuza hii kitu inakaa kama ni business.
Peaneni basi mtoto.
Ni business ilifanywa.
Mtoto unatuona na mtoto.
Mimi sikuwa nawafanyia kazi bure.
No, you tell us. Kwanza wewe mimi nasikia vibaya ukiongea honestly
Eh? Hakuna rahisi Nairobi, hakuna rahisi Nairobi.
Unajua, acha
because I don't
Mnilipe.
nikuulize.
understand.
Kama si hivyo nampeleka penye mtoto kwenye yako.
Yeah, of course it was a business. You are bargaining of your kid.
Tuna bargain aje?
You're so shameless.
Simu zimechukuliwa zinakuja na message.
Ana bargain na nani?
So simu zinakuja na message.
Wameenda wameedit, wameweka messages hapo ndio ionekane tulikuwa tuna chat.
Sasa mimi
Huyu bibi yake anasema iti hata labda ndo ameenda akaconnect akapigia niweke messages fulani na fulani hivi kwa simu type unitumie saa hii. Huyu msichana wako kama wewe.
Wewe ni mjinga.
simfanye hivi. Ona, baby nilikwambia ukweli.
Mnaniwestia time yangu wewe.
Eh, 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 eh. Don't you dare.
Fanya hivi.
We.
Si tucancel story ya show, tuende tutafute mtoi mara moja ama ni nini?
Ni
Si ndio tucancel story.
Asi, unajua nakwambia nini?
from the first place, skiza, skiza,
Amefuatana na huyu boy juu labda kuna kitu wanafanya hataki kuachana naye. Nimekuambia kitu na uoni kutoka sijui kitambo.
ungekuwa na nini, ungekuwa unataka, angekuwa shakuja already.
Kwani nimekuwa nifanya nini hizo siku za nyuma?
But because you don't want, because you're involved in it, hata nikuonyeshe vile huo kunaenda.
Siku za nyuma nafanya nini? How? How? How am I involved?
Because you're gonna be broke from now.
Jesus.
Utakuwa bila bibi, bila mtoto, hauna kitu.
Mungu kwa na pesa zako.
Anything that is in your name from now, ngoja uone.
Kwani unalewa?
Na sasa abu na sasa wewe Cindy.
Unadhani wewe ndio unajua kufanya deals, si ndio? Tulia wewe.
Sasa sisi tuko si tutaki kusikia mambo zenyu. Si muenda na huko hivyo mchukuane hapa msimame huko.
Ah ah.
Ni nini sasa unataka tusimame ya nini?
Nyi wote na wa involve, na wa involve juu kila kitu iko connected to you, all of you.
Mimi msini involve.
Marcus alikuwa ameniambia hii simu kuna kitu hapo ameweka, ndo nimeitoka kuichukua ameweka. Ah ah, wacha ujinga.
Nipatie simu yangu.
Wacha ujinga.
Nipatie simu yangu.
Nani? Wacha ujinga.
Nipatie, nimesema unipe simu yangu.
Sikiza, okay, sikiza.
Kaa huko.
Wacha.
Nimesema unipatie simu yangu juu sijui unafanya nini na simu yangu by the way. Sijui. Sijui unafanya na simu yangu sasa. Nipatie simu yangu sasa.
So utaki simu yako iangaliliwe?
Nipatie simu, unaangalia kama nani? Wewe ni nani? Nipatie simu yangu.
Usimpatie.
Mimi simpei hii simu.
Hiyo ndio tutapata.
Nimesema unipe simu yangu.
Sasa hii simu ndo yako niko nayo. Naenda one by one. Si huyu tumejua wewe uko kwa hii deal ya mtoto. So ni ya huyu.
Nipatie simu yangu.
Ni ya huyu.
Nipe simu yangu juu sijui mnaangalia nini.
Wacha ujinga nani? Wacha ujinga. Aya, tuko kwa text za Paul.
Mnatafuta nini kwa simu yangu?
Hata za Paul tumesoma.
Tunatafuta kitu yenye tunataka kuona.
Za Paul na wewe tumesoma. So naangalia zako na Talia. Talia, usinibebe ujinga. Kenye nakwambia ufanye kenye mimi nakwambia. Nataka uandika hapa namba yako. Najaribu kunidanganya, kuja hapa.
Ni nini kitu?
Andika namba yako kwa hii simu haraka haraka.
Hapa hakuna namba. Mimi tuongee.
Sikiza.
Sinakwambia huyu hata God.
Nakwambia andika namba yako hapa.
Andika namba yako.
Huyu ni nani huyu?
Si ni namba tu na unaandika.
Andika namba yako hapa.
Ya nini?
Ni nani?
Andika namba yako kwa hii simu.
Kito. Ya?
Nipatie simu yangu.
Mimi nakwambia andika namba yako kwa hii simu.
Nipe simu yangu.
Si ati sina namba yako. Sitaki kuingia kwa simu yangu ni type.
One. Aki hawa watu wanachosha.
Suko namba ya huyu?
Hapa hivi by.
Umeshinda one.
Andika namba ya huyu hapa.
Nipe simu yangu.
Lazima leo tujue ukweli.
Mnabo. Motion ne watu wawezekana mambo zao.
Wewe si umesema unapenda kukaa.
Mambo zetu.
Mnafuata mambo za watu tu, mnafuatilia mambo za
Tunatafuta mtoto na mnasema mambo
Andika namba yake
watu.
zetu.
hapa.
Pambaneni na hali zenyu, mwache kushinda mkiangalia ai.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo eh. Basi sasa amemsave aje? Talia my love. So love mkiiba watoto. Rudi huko, toka hapa.
Gani hata
Toka hapa. Aya, sasa tuko kwa Talia na huyu. Aya, sikiza venye wanapelekana huyu na Talia. Aya, sikiza.
Mazeni
Sa ati Alice, sitaki tupelekane venye wewe unataka. Sikiza, Alice, sitaki venye tupelekane venye wewe unataka. Ni pesa ngapi mmenipea kwa story ya huyu mtoto ndo mnashinda kila wakati mimi nawaficha kwa kitu ya ukweli na nyinyi mmesimama tu hapa. Umenisikiza?
nani ameandika?
Huyu ameandikia huyu. Alice akamwambia, unataka kusema hujai kula hizo pesa na kila wakati tunaenda kukunywesha? Akasema kukunywa huwa mnanunua kwa hiari yenu.
Ah.
Patianeni mtoto wa wenyewe before nilipue kila kitu.
Naambianga mimi si lazima nikunywe mapombe zenyu.
Nipatie simu yangu.
So, hawa wako na mtoto. Talia sema tu ukweli.
Kuna watu wa kunibaia pombe.
Talia, Talia, wewe ndio
Talia wako na mtoto hawa.
Si wapeane, wao ndo wanajua, mimi sijui, I
utatuconnect.
Wewe si upeane juu ni wewe uko na mtoto na umeitisha pesa, si upeane mtoto.
don't know. Nipe pesa zangu kwanza. Na mkiendelea hivi nitawapeleka.
Pesa gani? Si wapeleke. Kwani tumekushika sisi?
Nitawapeleka Alice.
Si tumekushika mkono.
Wewe uongei?
Si tumekushika mkono.
Sasa wewe ukisema upatiwe pesa yako,
Hebu nipe simu yangu.
We.
Madam, si utulie.
mimi nataka nifanye nini?
Nipeni
Don't you dare.
Nipe simu yangu.
pesa zangu so ute tupombe time mnanibaia ndo mnasema ati sijui mnaninywesha, sijui mnaninywesha.
Kia tupombe na umelewa sijui miaka ngapi hapa, hata unakosho unasomanga shule.
Kwa nini ndo wa kwanza kunilewesha? Ha?
Unaukosho unasomanga shule ama uni kazi yako tu ni kulala na malecturers hapa.
Endelea kunirushia huo mdomo ama niwapeane tu sasa.
Si wapeane kwani
Nitawapeana sai sai. Hiyo mdomo yako.
Maombi ya mamake imeanza kufanya kazi.
mimi nimekuguza. Mimi nimekuguza msichana. Ninakushika mimi. Unaona kwenye niko?
Only you don't know me. I'm that bitch.
Hey, uni nani?
I'm that bitch.
Go ahead.
Nitawapeana tu.
Go ahead my love.
Hai ya ya.
Go ahead. Hakuna mtu amekushika hapa.
Maombi ya mamako imeanza kufanya kazi.
Unijui Alice.
Hakuna mtu amekushika hapa.
Haunijui. Hebu ongea na huyu.
Hey, ati sikujui nimekulea miaka ngapi ndio useme sikujui?
Sasa wewe unaona
Umelea nani?
Wewe, wewe, wewe.
Umelea nani? Nani? Hadi una adabu kitanya nyonyo.
fanyeni hivi. Nacheki ngori ilianza na mtu mmoja, mwingine akuja anaongeza kuni kwa moto. Hii kitu hapa ikifanya.
Haya. Haya. Akamwambia nipe pesa, munipe pesa zangu ama mimi niwapeane.
Mnajifanya hapa heavy na mnajua kwenye mlipeleka pesa, mnakula
Semeni mtoto wangu
Huyu
pesa alafu mnaanza
kupatikana leo.
akamwambia msidhani,
kuniambia mlinibaia. Kama mimi mlikuwa mnataka mnibaie pombe, mjifanye sasa mmesahau hiyo
Mtoto wangu anapatikana leo na mnaenda jela leo.
akamwambia msidhani,
mimi mlikuwa kwa hesabu. Mnibaie pombe alafu wewe.
Hebu nyamaza msichana.
msidhani sijui penye mtoto ako. Na saizi mimi naweza tu fanya deal na niwaambie penye mtoto ako. Ni ile mnanibeba mimi kuwa ufala. Amwezi kula hapa maelfu ya pesa na mimi mnanipea hapa mashilingi shilingi mkisema kunywa hii kunywa hii.
Mnakula alafu mimi mnaniambia ati sijui tukule wewe.
Pia mimi nilikuwa kwa hiyo deal. Na kila kitu tukifanya tunafanyanga wote. Alice, tukipatana
Hai. Ati mnajifanya
kwa nyumba kama ni kukulana tunakulana wote, mimi na wewe na Paul, na hakuna kitu tunafichananga. Mbona ikifika kwa pesa nyinyi ndo mnaona mimi nikiwa mjinga? Nataka pesa zangu ama niwapeane. Na
Kufikiria pesa.
in fact Paul
Taka pesa sasa nyinyi mlikula. Si mlikula?
ajue niko na Ati ako na mimba ya Paul.
Si mlikula Nyinyi ndio mnapenda pesa.
Ati uko na mimba ya Paul?
Guy.
Paul ajue niko na mimba yake.
Sasa labda alitoa. Yeye analalanga.
So Paul, mtoto ako wapi?
Hata we uko na mimba?
Mtoto ako wapi Paul? Uko na mimba ya Paul?
No, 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 ageuka.
Tuko hapa juu ya pesa ama juu ya nini? Juu ya pombe ama juu ya tuko hapa
Oh, mtu wa kuongea pesa
Sasa wewe, okay.
Ngoja, we are
mingi na hana pesa ya
Wewe.
trying to solve this.
kujilea.
Actually tunajaribu kukusaidia. This man aliuza mtoto wangu. What makes you think atalea wako?
jua.
So uko na mimba yake?
Talea wako na hana pesa ya kujilea.
So uko na mimba ya Paul, huyo mtoto ako na mimba yako?
Sasa mwenye mimba si ndo anajua.
Wa mimba.
Oh wow. Sikia, sikia vile anaongea. Ati mwenye mimba ni anajua.
Wa. Ati
Uko.
niko na mimba ya Paul.
Mungu wangu, usiwahi nileta kwa watu kao.
Akamwambia kuwa na mimba hainihusu. Lakini mimi biashara ukiendelea kufanya hivi Talia, tutakunyonga na tukumalize. Alikuwa amekwambia watakunyonga.
Naona unawageuka.
Wanyonge nani?
Tutakunyonga na tukumalize.
Hata ulikuwa kwa hiyo plan ya kuninyonga.
Hizi ni messages za lini? Basi maybe ni juzi juzi.
Kwani hizi message ni za lini? Hizi message ni za 1 month ago, 2 to 3 weeks.
Ni wewe unauliza.
Si mimi nasoma za 2 to 3 weeks.
Hata ulikuwa kwa plan ya kuninyonga.
Na si walikuwa pamoja last week.
Si ndio hivyo?
Eh?
Nani simtupee tu mtoto?
Sasa wewe pia wewe.
Ni wewe unauliza. Eh?
Imeachilia.
Wewe create
Hata uko kwa hiyo plan ya kuninyonga sijui ya kufanya nini.
Simlaumu. Hebu nipe simu yangu.
Talia, sema tu ukweli. Au mtoto ako wapi?
Hao wapeane mtoto wao ndo wanajua kwenye wako wako.
Nani? Nani mtoto ako wapi?
Nani anaitisha pesa hapa?
Mtuambie tu mtoto ako wapi?
Nani anaitisha pesa?
Hmm?
Mwenye mtoto si ndo akona anaitisha pesa?
Kama si hivyo nitawapeleka sahi, kama sivyo nipeni.
Si wapeleke.
Hebu niwekeeni pesa mimi nione nikijikata.
Aki hatujakuguza, hatujakuguza, mimi hata sijakushika mahali.
Talia nisikize. Dali usidai pesa za mtoto tukiwa hapa.
Sijakushika mahali.
Tutakosana pia sisi na wewe.
Kwa nini? Kwa nini? Si wao washakula zao, kuna zao kwa mfuko, lakini mimi sasa mimi wataki kunipe.
Ai, huyu mtoto ako wapi sasa? Mtoto ako wapi?
Wanajua. Mnapeana ama mpeani?
Hatupeani, peleka kwenye unapeleka.
Unapeana ama upeani mtoto?
Nimpeane sana mtoto wako.
Mnaniwekea pesa ama mniwekei?
Pesa gani? Kazi gani umefanya?
Na wewe?
Hadi hapa ona vile wamesema.
Ati yafaa atolewe, sijui apelekwe kwa ule mama wa huko chini, juu huyo msichana ako pale tu atakaa na yeye. So huyu mtoto ako tu hivi.
Ako huku.
Huyu mtoto ako huku, si ndio? Mama mgani ako na huyu mtoto?
Si wewe uongee.
Mama mgani ako na huyu mtoto Talia? Paul, mna mama mgani ako na mtoto?
Wewe hata ufai kuwa ukiongea. Kwanza nimesikia kwanza mlikuwa mnataka kuplan kuniua.
Juu una akili.
Venye tu mnauanga watu. Sasa mnakula pesa, sijai kula pesa yenu.
Sasa tuna gain nini? Tuna gain nini kuua huyu?
Na ujue Talia,
Sijai kula pesa yenu.
Ona.
Juu hata hakuna
Talia,
First of all, ngoja
hata pesa hakuna kitu ako
Talia,
nyamaza.
nayo.
Wewe kwanza kumbe wewe sijai kula pesa yenu.
Talia,
First of all.
Hujai kula pesa yetu.
Talia, vile wanataka
Pesa gani?
Kwa hivyo mlikuwa hata mna plan tuende tulewe, mniekee mchele,
kuchukua mtoto wangu. Ona,
Hiyo tushasoma.
mniekee vitu mnaekeanga watu.
tushasoma, tushajua.
Tushasoma.
Eh?
Uchukue ukose kuchukua tushasoma. Wanataka kukumaliza.
Kwa hivyo hata mlikuwa mnataka mniekee hata vitu mnaekeanga watu mchele.
Sikiza, ona Talia,
Mninyonga
Ingekuwa ni
Talia wewe,
mniue.
kumwekea sumu
ona
Mbaki
tungemwekea nini?
wallahi
mkikula pesa zangu na zenyu bado.
wewe, sikiza, unaona vile walikuwa wanapanga kuniua.
Eh? Ni wewe nauliza.
Si usikize wewe.
Sasa ningekuwa nakuwekea sumu ningekuwekea sumu lini?
Hadi wewe. Anyamazie, oh God.
Sikiza,
kwa hiyo siku kwanza hata tungejua.
Nyamazie tu tafadhali.
sikiza, sikiza. Unaona vile walipanga kuchukua mtoto waniue, the same thing they'll do to you. So it's better ujitoe tu mapema.
Kai. Oh God.
Wallahi Talia wewe tusipatane.
Tupatane, tusipatane
Wallahi
Eh, hey, we unaenda wapi?
nini? Tupigane sasa kama tunapigana. Kama ni shege ni shege, oh God.
wallahi hivi tusipatane wewe.
Hakuna mahali unaenda.
Uwezi ni nini?
Tusipatane.
Uwezi. Mna plan aje kuniua na mnakula do zangu.
Wallahi
Sasa si mmeshakula do zangu.
hivi
Mshakula pesa yangu.
Jehovah has done it for me.
Eh? Mshakula cheda zangu.
umecheza na mbaya my love, umecheza na mbaya.
Oh my God.
Pesa zangu ziko.
Aki, I love it.
Umecheza na mbaya.
I love it.
Nitawapeleka, natoa mtoto, mfanye msifanye.
I love it vile mnakosana.
Mfanye msifanye.
Na
Sitaki
Baby mama
sasa
kujua.
wako ananga akili.
si ungetoa basi hizo day one basi hatungekuwa hapa na hizi story. Kama ako
Hata ufai kuwa ukiongea wewe.
Thank you.
Ufai kuwa ukiongea wewe.
Hey.
Naweza kuslap tu hapa saa hii nikijua venye kwanza mmekula mmeshiba. Wewe kumbe hata ni pesa zangu hata ndo
Nipeni mtoto sasa. Nipeni mtoto sasa.
basi tufanye hivi, the best
mnanunua hiyo wig.
Tushajua ninyi
thing.
Pesa zangu ndo zinafanya
mko na yeye.
Huyu anajua sisi,
unanunua manguo.
Na wacha nikuambie,
ona, ona, acheni niwaambie,
Pesa zangu ndo pesa zangu
nitazikula,
acheni
ndo
utateseka na huyo
niwaambie,
mna nini hapo.
mtoto,
acheni niwaambie basi.
Na niliambiwa tu mnakulanga pesa za watu na mnaua watu.
utateseka na hiyo mimba, utateseka na hiyo mimba.
Sitaki kujua.
Acha nikuambie,
Mimi hata nikwambia ni 3 months ama 3 weeks.
utoe, utoe, sawa, enda utoe.
Nirudi venye niko. Hey! Kwani mi udu? Kwani mi udu?
Kwani wewe
Wewe unatoanga.
Ha?
tunajua, tunajua, si ati hatujui.
Si ndio na mimi ndo.
So in short, okay, nani Cynthia?
Mimi sijali.
I'm out of words. Mi nangoja tu wapigane nijue ni aje.
I know you are out of lakini huyu mtoto ako within.
Of course, that's why mi nangoja wapigane ndio nijue from the story.
Huyu mtoto ako within.
Ni wapi yako? Si unasikia wanatoana na wewe wenyewe? Si unasikia wanatumia do?
Uliza wa pesa.
Eh?
Uliza wa pesa.
Sasa mwenye kusema anatoa.
Uliza wa pesa kwenye mtoto wako.
Unajua, acha nikwambie Kito. Kito, acha tuongee. Unaona nimenyamaza for some time.
Kwanza wewe hufai kuwa unaongea.
Tulia, let me niongee.
Dem mwenye umepea bola nasema vile because of how irresponsible ulimpea aje?
Nimempatia bola aje?
Ilitoka mbinguni ikaanguka, si ndio?
Ikamuingia.
Eh, ilitoka mbinguni.
Kutoka mbinguni, yani
Shame on you.
Na ukoaje sure ni ukoaje sure ni yangu?
Shame on you ukiongea hapo.
Ukoaje sure ni yangu?
yeye ni Mother Mary.
Si ni anajua. Si yeye amesema.
Ama wewe ni Father Joseph?
Nani? Ni ana mimi unajuaje ni yangu?
Oh God. Hakuna kitu kwanza naweza amini kukuhusu saa hii.
Mimba ni ya nani?
Kito, hebu kwanza.
Honestly.
Mimi najua mimi hapa naona tu nikaa natumika tu kama mjinga, kama fala.
Tunataka kusanitize simu yako kwanza.
Yeah, baby girl.
Ah, tuna sanitize simu yako kwanza.
Unajua mimi naona hapa ni kama mnanitumia sijui aje, mnanifanya wajanja, mnaanza kukaa sana ni kama mnataka kuni brainwash.
Go on. Go on. Go on.
Huyu na huyu.
Eh,
Go on.
Ubrainwash nani?
Go on.
Tuna brainwash nani hapa?
hebu kwanza Kito niache mimi niongee. Nyamaza, nyamazisha kimdomo tafadhali.
Eh, nimenyamaza.
Mtu wa kulewa hata hana pesa
Go on.
Nyamazisha.
yoyote kwa life yake saa hii.
Sina pesa na ninyi mnakula pesa zangu. Mimi kwanza naona mmenitumia.
Ulipata huyo akikaaje kienyeji shule amefidhilika hivi, wengine wakienda sherehe ni kulala tu class.
Hiyo ni kunitumia. Nani huyu ni wewe ndo kienyeji, pesa yangu ndio inafanya ununue huko.
Hata hana pesa. Niko nazo na hakuna hata shilingi hivi moja
Okay.
Acha nikwambie Kito.
unapata.
Hebu niache mimi niongee.
Ni do ngapi alikuwa kupe? Ni do ngapi alikuwa kupe?
Ongea. Ongea.
Kai.
Ongea.
Wa nyenyewe. Na mnacheka tu na mtu.
Si umesema unataka kuongea.
Kumbe mko na plan.
Ongea. Nini unataka kuongea?
Nangoja aongee na ongei.
Mimi acha nikwambie mimi sina time ya kushinda nikiwaste hapa.
Thank you.
First of all nimeona hawa ni watu wenye wanaweza kunini, mnacheka tu like nimeona first of all mimi sitaki.
Ongea before tu sanitize simu yako.
Nataka tu nipeni tu space kwanza.
Alafu
Sinataka kuongea na huyu kwanza.
Huyu.
Yeah. Pesa mtaki kupeana. Mtaki kunipea pesa, mtaki kutoa mtoto.
Wote wawili ama mmoja?
Nataka kuongea na huyu.
na mimi utaniambia mtoto kwenye yako?
So after umeongea, tusanitize simu.
Huyu na baby daddy wake.
Tunataka usanitize simu kwanza.
Hapana, kwanza leta simu yangu kwanza first.
Okay, utatuambia ukweli tusanitize.
Ah ah, naona namwambia tumpe time, alafu utaniambia
Hata kwanza nipeni tu time niongee na huyu kwanza.
Alafu
kwenye mtoto wako.
Simu yangu kwanza, simu yangu kwanza, msifungue
utatupea
Unaniambia kwenye mtoto wako.
simu yangu.
Hatuta tusifungue kwanza.
Utaniambia kwenye mtoto wako.
Kwanza nipeni time kwanza, I want to talk with him.
Haya.
Well, be my guest. Toka, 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 toka.
Nipe.
Be my guest.
So,
If
Literally,
nani sikiza, sikiza, sikiza.
it means talking to him to have my kid, I want my baby.
Nani? Enda pale. Nani Alice pale. Alice pale.
Mimi mtanibeba kama mtoto.
Lazima mtupee mtoto leo.
Hamtanitumia.
Lazima mtupee mtoto. Ongea na yeye.
Hamtanitumia tafadhali. Hamtanitumia.
Nikirudi kwa na mtoi.
Haya ndio.
Wewe kwanza hebu nikuulize wewe, ni plan gani hizo mli?